Kwa mujibu wa meneja kampeni wa mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF, anasema mgombea urais wa chama hicho hakuweza kufika katika mkutano wa hadhara katika uwanja huu wa Mukendo hapa manispaa Musoma mkoani Mara kutokana na kupata tatizo la kiafya, na hii ni baada ya kupita barabara ambayo anasema imekuwa na vumbi kali na hivyo kushindwa kufika hapa kuhutubia wananchi wa eneo hili.
Na sisi tulipotoka Bunda tulipita kwenye njia inayopita Majita. Kwa jiografia ya njia ya Majita ilikuwa ina shida ya watu wengi waliotaka kutuona na kuzungumza na sisi. Kwa hiyo unatoka kwenye gari unashuka chini kuzungumza. Njia ni mbovu kupindukia, vumbi ni kubwa kupindukia. Mimi ninazungumza na nyinyi mnaniona na mafua. Kwa hali haikuwa nzuri kutokana na madhira ya barabara.
Baadhi ya watu waliopo katika msafara wa mgombea urais wa chama cha wananchi CUF wakaeleza mambo mbalimbali ambayo mgombea huyo amepanga kuwafanyia wananchi, huku mgombea ubunge katika jimbo la Musoma mjini naye akieleza sera zake endapo atapata wasaa wa kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hili.
Wazazi kila siku wanaomba michango ya shule. Kwa hiyo Mheshimiwa Gombo mkimpa kura zenu atafuta elimu itakuwa bure, hakuna michango.
Hawana maji. Nitasimama nao bila kuangalia mimi ni mbunge wa manispaa au ni mbunge wa upande gani. Wao pia kuna wapiga kura ambao wanaishi huko wanapiga kura Musoma mjini.
Kwa mujibu wa uongozi wa chama cha wananchi CUF wilaya Musoma, mgombea urais wa chama hicho ataondoka katika mkoa huu na wao wataendelea na kampeni zingine katika kata mbalimbali pamoja na kumnadi mbunge wao katika maeneo hayo. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.